George Mbara, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri sana Jamal. Habari hapo Dar es Salaam, habari hapo studio.
Pamekucha vizuri na tunaendelea vizuri. Jana Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga aliwasilisha bajeti ya Wizara ya Kilimo na maeneo yaliyogusia ni kuhusiana na kuanza kupatikana kwa sukari ambayo imekuwa bidhaa adimu sana na gharama hapa nchini.
Naam, barabara kabisa. Ni kweli jana Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga aliwasilisha bajeti yake pale bungeni na wizara ilipendekeza kiasi cha shilingi bilioni 229.8, zaidi ya fedha hiyo ilipendekezwa, na mjadala ulikuwa mzuri. Kama mlikuwa mnafuatilia, mliweza kujionea mjadala ulikuwa mzuri sana, na hatimaye bajeti ile ilipita, huku vipaumbele kadha wa kadha vikiainishwa, ikiwemo kuendeleza programu ya sekta ya kilimo ya awamu ya pili. Jana pia ilijadiliwa pale na mikakati ikawekwa na serikali, lakini vile vile serikali na wizara waliwasilisha hoja za kuboresha sekta ya kilimo hasa katika upatikanaji wa mbegu bora pamoja na pembejeo ili kuweza kuifanya sekta hiyo iendelee kufanya vizuri. Lakini vile vile miongoni mwa mambo yaliyogusiwa na yalileta mjadala pale bungeni ilikuwa ni swala zima la ushirika, ambapo serikali imekuja na mkakati wa kuimarisha ushirika ili pamoja na mambo mengine kuweza kufanya sekta hiyo ya ushirika iwe na tija kwa mkulima, ukizingatia hivi sasa ushirika unaonekana kama ndio mpango mzima katika sekta ya kilimo. Jamaa Hashim, mimi hapa Dodoma niko na mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege, lakini vile vile huyu ndio mtendaji mkuu wa tume ya ushirika. Tutakuwa naye hapa tukijadili mambo mawili matatu kuhusiana na bajeti iliyopitishwa jana, lakini vile vile tutazungumzia kwa kina masuala ya ushirika.
Sawa sawa. Zimebaki wizara ngapi kumaliza bajeti, kuwasilisha bajeti zake kabla hujaendelea na mrajisi wa masuala hayo ya vyama vya ushirika?
Ni chache sana, sidhani kama zinazidi tatu kuanzia hii leo, lakini leo atawasilisha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, ndio anawasilisha bajeti yake bungeni hii leo.
Karibu sasa na uendelee na mrajisi wa vyama vya ushirika na hasa ukizungumza naye masuala mengi kuhusiana na vyama hivi vya ushirika ambavyo vimekuwa vikiwa vina dosari kila kukicha. Naamini atatueleza mengi kuhusiana na vyama hivi vya ushirika. Karibu sana.
Barabara. Naam, basi nimkaribishe mtazamaji wa Azam TV Morning Trumpet hapa katika matangazo ya moja kwa moja jijini Dodoma, na kama nilivyosema awali tuko na mrajisi wa vyama vya ushirika, huyu ni Dr. Benson Ndiege, lakini vile vile ni mtendaji mkuu wa tume ya ushirika hapa nchini. Dr. Benson, karibu sana. Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja.
Asante sana.
Wewe ni mrajisi wa vyama vya ushirika. Kwa kwanza tu tukizungumzia neno ushirika lina maana gani?
Asante sana mtangazaji George. Tunaposema ushirika, neno ushirika linatoka kwenye msingi wake neno ushirikiano. Kama ambavyo unajua kwa lugha ya kawaida tu ya Kiswahili, ukisema ushirikiano manake mko wawili watatu mnashirikiana kukamilisha kitu fulani ambacho nyie mnataka kukamilisha. Kwa hiyo hapo ndo msingi wa ushirika. Na neno ushirika msingi wake ni maisha ya mwanadamu. Kuanzia mwanzo, kuanzia uumbaji, Mungu aliona kwamba mtu mmoja hawezi kuwa mwenyewe, basi akamuumbia Adamu, akamuumbia Eva, akasema sasa mtaenda kukaa pamoja, kwa sababu aliona kwamba lazima kuwepo na ushirikiano watu wawili ili waweze kutimiza yale malengo yaliyokuwepo. Sasa kutoka pale ushirika umekuwa miongoni mwa jamii kuanzia uumbaji mpaka leo. Kwenye jamii zetu tunafanya kazi nyingi sana kwa pamoja. Kwa mfano, kwa lugha ya kawaida kabisa, ukichukua labda kwenye jamii zetu, kwa mfano tuna habari za kijamii kama misiba, kama harusi na shughuli zingine zote ambazo zinatupa tija fulani, tunashirikiana. Sasa pale ndio ushirika ulipoanzia. Lakini sasa tunapokuja kwenye ushirika ambao tunauongelea sasa hivi, ambao sasa mimi ni mrajisi wa vyama vya ushirika, ni kwamba kumekuwepo na haja ya wale watu ambao wanafanya shughuli fulani na wao wana mapungufu fulani fulani, kila mmoja mapungufu ambayo yanafanana, kushirikiana kwa pamoja ili kutafuta suluhisho la mapungufu yale waliokuwa nayo. Kwa mfano, ukisema labda Mtu wao ni wakulima, si ndio? Wanaweza kuwa hawana sehemu ya kupata soko au hawawezi kufikia soko mtu mmoja mmoja. Kwa mfano mtu analima debe 10, anapata gunia 10, mwingine gunia 5, mwingine gunia 2. Sasa hawa watu kubeba gunia 5 kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, mpaka kutoka hapa mpaka nchi za nje inakuwa ni kazi ngumu, na labda gharama ile inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hawa watu wanaamua kwamba sasa tukae kwa pamoja, wewe una 5 na 10, tukiunganisha tunapata labda tani 1000. Sasa hii tani 1000 hata tukiibeba kwenda Dar es Salaam, sasa hapa tutakuwa na gharama zitakuwa ndogo kwa kila mtu, na labda tunaweza tukapata bei kubwa, kwa maana kwamba mnunuzi anapokuja hawezi kunibana mimi mmoja. Kwa hiyo tunakubaliana ili tuweze kuwa na nguvu ya pamoja. Pale ndipo ambapo tunasema ushirika. Sasa ushirika umekuwa sasa katika maeneo mbalimbali. Mwanzoni kabisa kwa nchi zetu ushirika ulianzia kwenye kilimo, kwa yale mazao ambayo tunasema zamani tulikuwa tunaita mazao ya biashara, kama kahawa, baadaye ikaja kama korosho, chai, pamba, ambayo tulikuwa tunajua kwamba haya ni mazao ya biashara. Kwa hiyo ushirika ndio ulianzia pale, kwa maana hawa watu walitaka soko, walitaka bei nzuri, basi wakaungania pale. Lakini baadaye ushirika umesambaa sasa, umeenda kwenye fedha. Sasa hivi tuna ushirika wa fedha, tunaenda kwenye ushirika wa mifugo, tumeenda kwenye ushirika wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo msingi wa ushirika ni ushirikiano wa watu wenye matatizo au wenye changamoto zinazofanana, wanaungana ili kupata suluhisho la changamoto zile.
Tumeona katika sekta ya kilimo ushirika kwa kipindi kirefu umekuwa ni mkombozi hasa katika mazao aliyosema ni ya kibiashara, na ingawa sasa hivi tunaingia sasa katika hata mazao mengine ya kilimo kama mahindi na nini na nini.
Yote ni ya kibiashara. Yeah.
Ni nani anasimamia hivi vyama kwa upande wa washirika wenyewe? Uongozi wao pale ukoje?
Aha. Kwa nchi yetu chini ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Actually msimamizi wa ushirika ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika, ambayo mimi ndio mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Na Tume ya Maendeleo ya Ushirika ina mfumo ule wa uongozi. Kwa juu kabisa anakuwepo mrajisi wa vyama vya ushirika, lakini mrajisi anasaidiwa na makaimu. Mmoja anashughulikia uhamasishaji na mwingine anashughulikia ni kaimu upande wa udhibiti, kwa maana kwamba usimamizi wa vyama vya ushirika. Lakini chini ya kaimu mrajisi kwa upande wa udhibiti tunao warajisi wa mikoa. Hawa kwa mfano sasa hivi mikoa yetu yote 26 ina warajisi, kwa hiyo tuna warajisi 26 nchi nzima. Hawa ndio wanasimamia mikoa. Lakini chini yao sasa kuna kuwepo na maafisa ushirika ambao wanakuwa katika ngazi ya mikoa, lakini wengine wanakuwa katika ngazi ya wilaya au tuseme zile halmashauri. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa kusimamia ushirika kwenda mpaka kuanzia level ya juu mpaka level ya chini.
Hivi majuzi Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga alifuta takriban vyama 300 na vyama 3,300 hivi vya ushirika kwa madai kwamba vingine vilikuwa ni vyama hewa, lakini vingine vilikuwa vikiendeshwa kiujanja ujanja. Hali hii imeathiri vipi kwenye sekta ya ushirika na hususan kule kwa wakulima?
Nashukuru. Labda niseme kwamba nianze kwa jibu la mwisho kwamba haitaathiri, badala yake itaboresha zaidi. Lakini niseme kwamba zoezi la kufuta vyama labda litakuwa ni zoezi endelevu. Na chama cha ushirika kinapoanzishwa kwa sheria yetu namba 6 mwaka 2013 ya vyama vya ushirika imetoa maelekezo ya jinsi gani chama kinatakiwa kufanya kazi. Unapoanzisha chama lazima uwe na wanachama, sawa, ambao sheria inaonyesha kwamba kama ni vyama vya mazao, vyama vya fedha, idadi gani inayohitajika, sio chini ya watu 20. Mkishaanzisha chama, watu lazima wawe na hisa ili kuwa mwanachama hai. Lakini wakisha kuwa mle, kwa sababu wanapoanzishwa kama chama wanaeleza kazi gani wanataka kufanya. Kama sisi tunataka kuuza, tunataka kuwa chama cha labda ni wakulima wa mbaazi au ni wakulima wa korosho, tunaelezea kwamba chama chetu kitakuwa kinahusika na 1 2 3. Sasa tunategemea sasa kwamba katika uhai wenu mtakuwa mnafanya zile shughuli ambazo mmeandikishwa kwao. Sasa inapotokea amfanyi ile kazi, hapo doa la kwanza linaanza.
Lakini chama cha ushirika kinatakiwa kuwa kinafanya mikutano, kwa sababu chama cha ushirika ni hiari na kinaongozwa kidemokrasia. Kinatakiwa kiwe kinafanya mikutano ambayo iko kisheria. Kwa mfano mkutano mkuu mara moja kwa mwaka, lakini kuna mikutano mingine ambayo inaweza kuwepo pale. Sasa lazima chama kiwe kinafanya mikutano katika kipindi chake cha uhai. Lakini pia kuna hivi vyama ili kuvidhibiti lazima viwe vinapitishiwa makisio na bajeti zao za mwaka kila mwisho wa mwaka. Sasa inawezekana kama chama hakitakuwa kinafanya hivyo, manake pia kinatiwa doa. Sasa hivi vyama ambavyo tunavifuta vyama 3348 tunavifuta kwa sababu havikidhi hivi vigezo. Inawezekana labda ni chama kilianzishwa zamani kwa ajili ya shughuli fulani, baada ya ile shughuli labda kukoma. Kwa mfano inawezekana sasa hivi unaweza kuona kwamba wakulima wanahama kulingana na hali ya hewa na masoko. Sasa inawezekana tumeanzisha kwamba sisi tunauza mbaazi, alafu baada ya mwaka mmoja miaka miwili mbaazi haina soko, hawa watu wakasambaratika, hawana tena sababu ya kukaa pale, ule uhiari unakuwa hauna tena nguvu ya kuwaweka pale. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa wanaweza kuwa wamesambaratika wakaondoka kabisa. Kwa hiyo kuna grupu kama hilo lilikuwepo, lilikuwa nafanya kazi, chama kilikuwepo, kilikuwa nafanya kazi, lakini mwisho wa siku sasa hakionekani tena, ina maana wale watu wamekosa kile kitu ambacho kilikuwa kimeweka pamoja. Kwa hiyo wameamua kuondoka. Lakini kuna grupu la pili kwenye unajua kwenye hizi system pia kuna wakati mwingine watu wengine pia wanafanya mambo ambayo kwa namna, yani wakiona kama ushirika ndio namna rahisi ya kupata hela, labda hata kwa serikali wanatumia ushirika. Kwa mfano miaka ya nyuma kidogo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu, Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Maanake wakati ule kulikuwa na alitaka kusaidia wakulima. Akasema hebu undeni vyama vya ushirika ili mpate support. Sasa ilileta motivation kubwa sana kuunda vyama vya ushirika. Inawezekana kuna wengine walipitia mbinu ile, walipitia ile nafasi wakaunda vyama ambavyo vilikuwa vya mfukoni. Hivi vyama tulivyovifuta ni kwamba havipo. Yaani ukiambiwa kwamba chama kiko point X, ukienda pale huwezi ukakuta ofisi, huwezi ukakuta mtu, kwa hiyo haukioni popote pale. Kwa hiyo katika kuimarisha sasa usimamizi wa vyama vya ushirika, tukaona kwamba lazima tuanzie kwenye data cleaning. Lazima tujue kwamba tuna vyama vingapi, kwa sababu huwezi kupanga chochote kama hauna taarifa sahihi ya kile unachotaka kufanyia kazi. Kwa hiyo ndipo hapo tuliko vyama ambavyo tumevifuta ni majina, na kwa maana hiyo hatuathiri namba ya wanachama. Tulijihakikisha kabisa kwamba hawa hawahusiki. Vilikuwa ni katika kutangaza, tulipotangaza zile tarehe 1 mwezi wa tarehe 17 zile siku 90, kuna vyama ile kutangaza, maana unatoa room kwa wale ambao wapo labda nyie hamkuangalia vizuri waweze kujitokeza.
90.
Kwa hiyo vimejitokeza vyama 99 ambao vimeandika barua kwamba bwana sisi tupo. Sasa sisi hatujasema kwamba hao hatutawafuta, lakini tunasema tunataka tujiridhishe kama ile misingi wanapitisha bajeti zao, wanafanya mikutano, wanafanya kazi ile waliokuwa wanatakiwa kufanya, kama hivyo vyote wanavifanya. Swala sio kwamba wewe kwa sababu ulikuwepo mtu mmoja umeandika barua kwamba bana bado nipo. Tunaangalia ile misingi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaendelea bado kufanya data cleaning ya vyama vya ushirika.
Kumekuwa na ubadhirifu mkubwa sana kwenye hivi vyama vya ushirika, mabilioni ya shilingi yameonekana kupotea. Na hata majuzi hapa naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe alikutana na wadau wa zao la kahawa kule Bukoba mkoa wa Kagera. Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa pale ni pamoja na upotevu wa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 7 katika vyama vya KNCU na KCU pale Kagera. Hili swala hili nyinyi washirika mnalichukulia vipi, na endapo inabainika kwamba kuna ujanja ujanja umefanyika na fedha za washirika kuliwa, ni hatua gani zinachukuliwa kwa wale wahusika wa matukio hayo?
Okay. Nashukuru, labda swali lako lina sehemu 1 2 3, lakini kwanza niseme tu kwamba kwa ujumla kwamba serikali haikubaliani kabisa na hali ya upotevu au hali ya ubadhilifu unatokea kwenye vyama vya ushirika. Na hivi karibuni mnaweza kuwa mmeshuhudia kabisa kwamba kumekuwepo na hatua kali ambazo zinachukuliwa. Hatua hizi kwa mfano kama upande sisi wa tume, Kazi ya kwanza tunapokuwa tunahisi kwamba kuna tatizo, tunafanya uchunguzi. Tunapeleka timu maalum inachunguza, inatoa ripoti. Lakini tunapopata zile ripoti, tunashirikiana na mamlaka zingine kama polisi, TAKUKURU, serikali za mikoa kwa ajili ya kurudisha zile hela. Na kazi hii imefanyika mikoa almost yote, kuchukua Mara, kuchukua Njombe, hela zile zimerudishwa kwenye zinarudisha, yani zimechukuliwa kule ambako zilikuwa zimeibiwa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kwamba tunashirikiana na mamlaka zote za serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mali ya mkulima haipotei. Ni kweli kabisa kwamba hapo siku za nyuma kidogo kumekuwepo na upotevu mkubwa, na serikali imekuwa wakali sana katika kuhakikisha kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wadau wengine kama TAKUKURU, Jeshi la Polisi na serikali za mikoa. Lakini niseme sasa hili la KDCU. Ndio maana nimesema tunaanza kwa kufanya uchunguzi. Unajua sasa ushirika namna ulivyokaa, wakati mwingine unaweza tu ukachukulia kwamba watu wameiba, lakini wakati mwingine sio hivyo. Kwa hiyo lazima ufanye uchunguzi ujiridhishe kwamba kweli hapa kulikuwa na tatizo. Kwa mfano, kulingana na maelekezo ya waziri, tunafanya uchunguzi kujua nini kilichotokea KDCU na KCU. Hivi ni vyama vikuu vya vinavyodili na kahawa kule Kagera. Unajua wakati mwingine unaweza kukuta kwamba soko la kahawa haliko stable. Sawa? Lakini mfumo uliopo ni kwamba vyama vikuu vinatakiwa kuwalipa wakulima kabla ya kuuza. Kwa hiyo wanachofanya, wanakubaliana na benki, tunapitishia makisio, wanaenda kuchukua pesa benki kwa ajili ya kulipa wakulima. Na kumbuka kwamba kwenye kulipa wakulima kila mtu anataka mkulima apate hela kubwa, kuanzia wakulima wenyewe, viongozi na hata sisi tunataka mkulima apate hela kubwa. Kwa hiyo chama kinapolipa mkulima pesa kubwa ndipo sisi tunapofurahi. Lakini mwisho wa siku soko, kumbuka vyama vikuu vinachukua mkopo, vinanunua mkahawa, afu ndio vinaenda kuuza. Soko kule hatuwezi tukajua soko linakuwaje. Kwa mfano mwaka 2008 kulikuwa na anguko la kiuchumi. Lakini tayari wakulima wameshalipwa, alafu sasa ndio anguko linakuja, hauna pa kuuza ile kahawa. Kwenye miaka 2012 pia ikatokea bei ya kahawa ikashuka sana. Sasa tayari hao wameshalipwa bei ambayo tunasema ni nzuri, alafu wakienda kule inawezekana wasipate bei inayofanana na hii. Kumbuka benki walikopa, ile riba inaendelea kukua, hawa watu wanashindwa kulipa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yanaweza kutokea katika mazingira. Huo ni mfano. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba ili tuweze kupata hali halisi kama kweli kuna ubadhilifu ulitokea, tofauti mbali na kujua kwamba kuna bilioni 7 zina shida hapa, lazima turudi kwenye uchunguzi tujue kwamba tatizo lilikuwa ni kitu gani. Kwa hiyo maagizo ya naibu waziri tunayatimiza, tunayatekeleza kama ambavyo tunafanya maeneo mengine ambayo tumegundua kwamba kuna shida, tunaenda kule tunafanya uchunguzi, na baada ya pale tukikuta kwamba kuna mtu alihusika kwa namna moja au nyingine, tunachukua hatua kama ambavyo nimekuelezea mara ya kwanza.
Naam. Na mtazamaji wa Azam TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma, na tuko na mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege, lakini pia ni mtendaji mkuu wa Tume ya Ushirika hapa nchini. Tunaangalia mambo kadha wa kadha, wakati ambapo jana Wizara ya Kilimo ikiwasilisha bajeti yake pale bungeni. Mrajisi, kumekuja na swala zima la ununuzi wa mazao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Tukizungumzia stakabadhi ghalani kwa mtu ambaye haelewi au ambaye hajawahi kukutana na hichi kitu, ni kitu gani stakabadhi ghalani?
Nashukuru George. Stakabadhi ghalani msingi wake ni kumsaidia mkulima kupata bei nzuri. Kwa kufanyaje? Kawaida unapovuna, wakati wa mavuno bei zinakuwa ziko chini kwa sababu kila mtu anavuna, na kwa maana ya kwamba supply ya zao inakuwa ni kubwa kuliko demand kwa wakati huo, kawaida inavyokuwa. Sasa mara nyingi sana hata katika watu tu binafsi tunafanya kwamba wakati wa kilimo, wakati wa mavuno unachukua mazao yako, unatunza kwanza, unasema mwezi fulani bei itakuwa nzuri, si ndio? Masoko yatakuwa yameshafunguka na nini, tutauza kwa bei nzuri. Sasa hoja ikaja ni kwamba hawa wakulima mmoja mmoja watafanyeje? Kuna mwingine hawezi kuweka hicho chakula kwa muda mrefu, au tuseme hayo mazao kwa muda mrefu. Sasa ikaja sasa hiyo concept kwamba hawa watu wanaweza wakatunza mazao yao sehemu fulani, Sawa, lakini wanapotunza wanapewa stakabadhi, yani wanapewa risiti. Ile risiti ndio kama thamani ya zao lake. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimeleta gunia 10 au tuseme tani 1, basi inaandikwa pale Benson Diego umeleta tani 1, unabaki na ile risiti yako. Sasa ile risiti, lengo la stakabadhi ni kwamba ile risiti unaweza kuitumia katika hata kwenda kukopa benki. Yaani unaweza kupeleka kwamba bwana, mimi nimeweka mazao yangu kwenye lile ghala, nategemea kupata kuuza kilo hiki, kwa hiyo naweza nikapata angalau pesa kidogo kwa ajili ya matumizi mengine ya kawaida ambayo yanaendelea, ili usubirie ile bei kubwa. Huo ndo msingi wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo lengo kubwa la kuwa nayo ni kwa ajili ya kumsaidia mkulima aweze kupata bei kubwa. Lakini idea imeongezeka kwamba hawa watu pia hata wanapoleta pamoja inaongeza pia, inawawezesha pia kupata bei kubwa, kwa maana ya kwamba mnunuzi anapokuja anakuja kununua kwenye ile bulk, yale mazao yakiwa pamoja. Kwa hiyo ile dhana ya ushirika ya kwamba hao watu wako pamoja na wanasema no, hatutaki hiyo bei. Kwa mfano kwenye korosho wanafanya kila siku kwamba ukifika pale wanasema tutawapa shilingi 2000 kwa kilo, wanasema hatutaki. Kwa hiyo mnakuwa na nguvu ya pamoja, hawezi kuwarubuni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hoja ikajikita pale kwamba hao watu wakileta pamoja wanaweza kupata bei kubwa. Inawezekana kwa sasa stakabadhi ambayo inafanyika haipo, yani haifanyiki kwa kipindi kirefu. Imechukua ule upande mmoja tu wa kuleta pamoja na kuuza pamoja na kupata bei kubwa kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ndio lengo la stakabadhi ghalani.
Tumesikia pale bungeni jana hii stakabadhi ghalani ununuzi wake, kuna masoko ya msingi na masoko ya sekondari. Hayo masoko ya msingi ni yapi na masoko ya sekondari ni yapi, na yanawalenga watu gani, wakulima gani? Primary market na secondary market. Tulikuwa tunajadili sana jana pale.
Unajua kwenye kutaka kuboresha kwa sababu mbali na uzuri wa stakabadhi ghalani umekuwa na changamoto. Kwa hiyo mawazo ya soko la msingi na secondary market na nini yamekuja kwa ajili ya kuboresha stakabadhi ghalani. Labda nianzie huko ili tuweze kuona. Hoja iko hivi, kwa stakabadhi ghalani ambayo tunaifanya saizi, tumefanya kwenye choroko, tumefanya kwenye ufuta na kwenye korosho pia. Kwa mfano kwenye ufuta au kwenye choroko, haya maeneo mengi ambayo yanafanya stakabadhi ghalani hayakuwa na vyama vingi vya ushirika, si ndio? Kwa sababu nimekuambia kwamba mwanzoni kwa tumesema ushirika ulivyoingia ulijikita sana kwenye maeneo yale ambayo yana mazao fulani fulani, korosho na nini. Kwa hiyo ukienda kwenye korosho kule hamna shida sana, kwenye pamba kule hamna shida sana. Lakini kuna maeneo kwa mfano ukisema Dodoma na wapi, vyama havikuwa vingi kihivyo. Sasa vinapokuwa havipo vingi kihivyo, kumekuwa na maswali kwamba je, ni kwa namna gani sehemu ambayo labda unakuta labda wilaya nzima ina vyama 4 5 wanaweza kufanya stakabadhi ghalani? Kwa sababu hoja inakuja ni kwamba mtu ana gunia 2, gunia 1, anataka kusafirisha ule mzigo kutoka kilomita 2, kilomita 3 kuleta. Yaani tayari pale yeye mwenyewe anaingia gharama nyingine ya ambayo itapunguza ile hela ambayo atapata. Sasa hoja imetokea pale. Kwa hiyo tunachofanya sasa au tulichofanya na tunachoendelea kufanya ni kwamba kwenye maeneo yale, ili kurahisisha hiyo, tumeingiza kitu tunaita buying posts, yani maeneo yale ya kununua, kwa sababu hiyo ni tatizo. Yani huwezi kumwambia mtu abebe debe moja atembee kilomita 5, kilomita 2. Sasa hapa ndio wengine sasa wanakuwa na mawazo ambayo ni mazuri sasa, kwamba labda tukiwa na masoko kwamba kule kwenye kwa wakulima kabisa wadogo wadogo wanaweza wakaenda wafanya biashara wale wa ndani wadogo wadogo wale ambaye anaweza kununua tani 2, tani 3, afu wanayaleta sasa kwenye ghala. Umeona, ili kurahisisha ile process ya kuweza kumpunguzia yule mkulima gharama ya uzalishaji. Lakini nadhani hii ya masoko ya primary market na secondary market ni swala ambalo liko kwenye maboresho, yani kuangalia namna ya kuboresha stakabadhi ghalani ili liweze kufanya kazi kwenye maeneo yote, hata kama hamna vyama vingi, lakini bado ifanye kazi.
Naam. Na secondary market
Secondary market sasa ndio hii ambayo inataka ndio kwenye ghala hapa ambako tunatumia saizi. Yani tumeleta, let's say tuko Dodoma, tuko labda let's say Kondoa.
Sasa Kondoa labda kuna gala moja. Sasa lile gala linachukua kutoka kwenye kata tofauti tofauti. Sasa zinaletwa pale kwenye lile gala. Sasa lile gala sasa manake mtu anaweza kununua popote pale. Kumbuka tunatumia TMX, soko la bidhaa. Maana kama mtu yuko Dar es Salaam, mtu yuko Uarabuni, anaangalia pale choroko, anaangalia pale ufuta, anaona leo kuna ufuta kiasi fulani, anaweza kanunua pale pale online. Yani akabidi, alafu akaja kalipia. Sasa ile sasa ndio secondary, kwa maana kwamba inaweza ikamfikia mtu yoyote sehemu yote. Sasa hoja ambayo inaleta hata sasa hivi confusion ni huku kwa mkulima mwenye debe moja, anafikaje huku kwenye hii ile gala? Na je, akileta debe moja anasubiria mpaka hizo ziuzwe hiyo debe moja? Sasa ndio kuna kwepo na hoja kwamba kule chini waruhusiwe wafanya biashara wadogo wadogo wale wa ndani waweze kununua, alafu wailete kwenye gala.
Kwenye ghala.
Ndio hoja ambayo inakuja, lakini ni hoja ambayo inajadiliwa ili iweze kupatiwa mwelekeo mzuri zaidi kabla ya kuwa implemented.
Kule kanda ya Ziwa kulikuwa na zao la pamba maarufu kama dhahabu nyeupe. Wakati fulani liliyumbayumba sana, na sasa hivi tunaona serikali inapambana kurudisha hadhi ya zao la pamba. Ninyi kwa upande wenu watu wa ushirika kwenye pamba mnajikita vipi pale?
Nashukuru sana. Kwenye pamba na pamba kati ya mazao ambayo yalikuwa ni yale ambayo tunasema ndiyo yaliyojenga ushirika miaka hiyo, ni kati ya mazao ambayo tunaangalia kwa makini sana, na kweli kwamba iliyumba na nini, lakini kwa sasa kuna kazi kubwa sana inayofanyika na sisi kama ushirika, pamoja na usimamizi wa vyama vya ushirika, pamoja na kuviinua tena vyama vya ushirika, tumejikita sana kwenye sio kuanzisha, lakini kuna viwanda ambavyo vilikuwepo vya pamba ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na vile vyama vikuu vya ushirika kama Nyanza, kama Shireku pale Shinyanga, kama Kaku pale Kahama, kama Geita pale Chato. Sisi tumejikita kwenye kufufua vile viwanda kwa sababu tunaamini kwamba bei mbaya, bei ya chini ya pamba inaweza kuwa ni sababu kubwa ya watu wengi kupuuzia na kuachana na hilo zao. Sasa bei inakuwa kubwa na usimamizi wa lile zao unakuwa ni gumu, kwa sababu hawa wakulima wakishamaliza kulima hawana namna nyingine, yani rahisi ya kuweza kuchukuliwa ile pamba, mpaka wasubirie wale wanunuzi wakubwa na nini ambao wanaweza wakafanya wanavyotaka, yani kwa ajili ya kuwabana wakulima. Sasa tunadhani kuna haja tukarudi kwenye viwanda vyetu ambavyo vilikuwa vinaongeza thamani na kuhifadhi ile pamba kwa ajili ya soko la nje. Na kwa sasa tunategemea mwaka huu kwamba kiwanda cha Kaku kilichoko pale Kahama kitawaka ndani ya mwezi wa 5 huu, tutakuwa tumaliza process zote, kitawaka na pamba ambayo wataanza chama kikuu cha Kaku kitaanza kununua pamba na kuijin kwenye ile jineri.
Kama
Lakini pia tunategemea kiwanda cha Geita kiko pale, kiwanda cha Chato kiko pale Geita, pia nacho kitawaka. Actually hiki kilikuwa kinafanya kazi chini ya mpangaji mwingine ambaye alikuwepo, lakini sasa tunataka kirudi kwenye ushirika ili tuweze kukimanage. Lakini vingine pia kuna kiwanda ambacho cha Mbogwe kiko pale Masumbwe, nacho tunategemea kwamba kitawaka Mungu akipenda. Lakini tunaamini kwamba mwaka huu at least viwanda viwili vya pamba vitaanza kufanya kazi, na hii itakuwa mkombozi kwa mkulima. Na kitakachokuwa kinafanyika ni kwamba tunataka kama tunavyofanya kwenye kahawa, mkulima anapolipa pamba, chama kikuu kinakuwa na hela kidogo ya kumlipa kama kianzio. Alafu baadaye sasa pamba inapokuwa inauzwa, sasa kile kinachopatikana tena zaidi ndio anafanyiwa mahesabu yake, anapewa hela yake. Na tunaamini hii italeta hela nzuri kwa sababu kwanza mkulima kutakuwa na muda mrefu wa kumtafuta huyu mnunuzi, na tunaweza tukapata soko sehemu yote.
miongoni mwa changamoto miongoni ushirika kuyumba ni baadhi ya wale washirika kutokuwa na elimu ya uelewa kuhusu swala zima la ushirika. Nini nafasi yenu nyinyi kama tume na ofisi ya mrajisi?
Mimi nashukuru sana kwa sababu umeuliza swali ambalo ni la msingi sana, kwa sababu wanasema ushirika ni hiari, ushirika ni demokrasia, na wanatakiwa wajiendeshe wenyewe. Sasa hapo ndipo changamoto inapotokea kwamba hawa wanajiendesha wenyewe wakati wengi hawana uelewa wa hicho ambacho wanataka kukiendesha wenyewe. Na Usimamizi wa vyama vya ushirika lazima uanze kwa mwanaushirika, kwa sababu unajua ushirika ni kama ambavyo inakuwa jeshi la polisi. Nyumbani kwako unaweza kuishi maisha yako yote bila kumuona polisi akija pale nyumbani kwako, mpaka siku mtakapokuwa mmepigana, mmefanya nini, ndio utakapowaona, si ndio? Tume ya Maendeleo ya Ushirika haitakiwi, haipaswi, si ndio, kwenda kusimamia chama cha ushirika, yani kuwaonyesha fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Inatakiwa tu kutoa maelekezo, mwongozo wa jinsi ushirika nchini ambavyo unatakiwa kwenda. Lakini sasa shida tulio nayo kwa sasa ni kwamba elimu ya ushirika inaonekana iko chini. Na kwa maana hiyo, kwa mfano, ngoja nikupe mfano kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka
Kuna mtu anaitwa mkulima na mtu na kitu kinaitwa chama. Sasa hivi vitu vinaonekana, yani wanaonekana hawa watu hawakutani, yani vyama vimeibia wakulima. Hii concept ndio ambayo inatokana na kutokuelewa ile elimu ya ushirika, kwa sababu huyu anabaki kama mkulima na hapa kuna baki kama chama. Inaona kama wale viongozi ndio chama, alafu hawa wakulima hawahusiki. Lakini ilitakiwa kinachofanyika hapa kiwe kinaamuliwa na hawa wakulima. Kama kumeibiwa, wao wanatakiwa, wao ndio wa kwanza kuwakamata watu kwenda kushtaki. Ila sasa hawa wamekaa pembeni, wenyewe wanaibiwa, hawaelewi. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye elimu, na mwaka huu tulikuwa tumeweka mpango wa elimu kwa kuanzia. Bahati mbaya sana au bahati nzuri, kumekuwepo na janga la corona, kwa hiyo tumesimamisha mpaka pale ambapo mambo yatakuwa vizuri. Lakini tunataka kujiimarisha kwenye elimu ya ushirika. Tunaamini kwamba mwanachama akielewa wajibu wake na jukumu lake kwenye chama na haki yake kwenye chama, tutakuwa tunatumia nguvu ndogo sana kama serikali katika kusimamia vyama vya ushirika. Lakini kwa sasa lazima tutakuwa tunaingia, kwa sababu wale hawana uelewa kusimamia chama chao, na lazima serikali iingie, kwa sababu ushirika unabeba watu wengi, ina public interest. Lazima serikali iingie pale ambapo kunatokea wizi na mambo kama hayo.
Naam, shukrani sana. Na mtazamaji, huyo ni Dr. Benson Ndiege, yeye ni mrajisi wa vyama vya ushirika, lakini vile vile ni mtendaji mkuu wa Tume ya Ushirika. Tuko ni matangazo ya moja kwa moja hapa Dodoma, tukielekea kuhitimisha kuelekea kule Dar es Salaam. Jamal Hashim, kama unanipata kwa lolote.
Na kupata vema, na hasa katika huo mjadala huo kuhusiana na vyama vya ushirika, na bahati nzuri hapa niko na mtaalamu wa masuala ya kilimo, Bwana Ndesajo hapa Junior, ambaye ama kwa hakika amekuwa na mengi ameyafahamu kuhusiana na hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa na ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika, hasa ukizingatia pamekuwepo na matatizo ya ubadhirifu wa fedha za vyama hivi vya ushirika kwa kipindi fulani na hatua ambazo wamezichukua. Lakini tunataka kufahamu kwamba usimamizi huo wa miaka inayokuja mbele ili kuhakikisha wakulima wanaoshiriki ama wanachama wa vyama hivyo vya ushirika fedha zao zitakuwa salama. Tungependa kufahamu hivyo kwa sababu tulikuwa tukifuatilia mazungumzo hayo ama mjadala huo na mtaalamu huyu wa masuala ya kilimo Bwana Junior Ndesajo. Tungependa kufahamu hivyo, alafu la kwanza hilo, alafu tutarejea tena hapa, mtaalamu huyu atakuwa na mambo yake naye anataka kufahamu kwa mtaalamu, kwa mrajisi wa vyama vya ushirika hapa nchini.
Naam, barabara. Ngoja nilipeleke hilo swali sasa kwa mrajisi. Mrajisi, Dar es Salaam kule tuko na mtaalamu mwingine wa masuala ya kilimo. Tumeona sasa serikali inapambana kuhakikisha kwamba hizi fedha za washirika zinakuwa katika mikono salama. Tumegundua dosari kadhaa zimejitokeza huko nyuma. Tunapoenda mbele sasa, mmejipangaje kuhakikisha kwamba fedha zile za washirika hautokei tena ubadhilifu kama ambao tumeubaini katika miaka ya nyuma iliyopita?
Tumejipanga kama serikali kuhakikisha kwamba ubadhilifu uliotokea hautokei. Ni kweli kabisa kwamba miaka ya nyuma kidogo hapa katikati ushirika tulikuwa kama tumeusahau kidogo, lakini kwa nguvu tulionayo sasa kwenye awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tumeweka mfumo wa kusimamia vyama kutokea chini kuja mpaka kwa mrajisi. Na kati ya vitu tulivyofanya, kwanza ni hiyo ya kwanza ni elimu. Sawa? Kwa sababu tukiwa na elimu tunasema kuna member empowerment. Yaani anayeweza kugundua kwamba hapa tunaibiwa wa kwanza kabisa ni mwanachama. Ndio maana tulisema swala la elimu. Lakini vile vile Tumejipanga kusimamia. Kwa mfano kama vyama vya mazao, usimamizi wetu unaanza moja kwa moja kwenye vyama vikuu. Unajua chama kikuu kinaundwa ili kusimamia vile vyama vya msingi, si ndio? Lakini hapa katikati kumekuwepo na gap, yani chama kikuu na vyama vya msingi haviko pamoja. Yani chama kikuu kazi yake ni kukusanya wanasema ushuru na hamna connection. Sasa sisi tumejipanga kurudisha ile total cooperation kutoka kwenye chama cha msingi, mwanachama, chama kikuu na kuja Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Lakini pia wale nadhani nani mojawapo ni hii ambayo inafanyika sasa hivi, wale ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine tutaendelea kuwachukulia hatua, na hii ina maana kwamba kuna unazuia, unafanya postmortem, lakini pia lazima utafute namna ya kuzuia kabla ya hiyo kutokea. Namna ya kuzuia ni kuwapa memba, kuwapa wanachama ule uelewa wa kutosha, wao watupe taarifa kwamba hapa kuna shida, tunaenda tunacheki mapema, na ndicho ambacho tutafanya.
Naam, nashukuru sana. Na mtazamaji wa Azam TV Morning Trumpet, haya yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma, na tulikuwa na mrajisi wa vyama vya ushirika, huyu ni Dr. Benson Ndiege, lakini vile vile pia ni mtendaji mkuu wa Tume ya Ushirika nchini. Tumejadili mambo mengi hapa kuhusiana na swala zima la ushirika, wakati ambapo Wizara ya Kilimo ikiwasilisha bajeti yake hapo jana. Mpaka nukta hii hapa Dodoma hatuna la ziada, nirudishe matangazo haya jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya timu nzima ya Dodoma, mimi naitwa George Mbara, kwaherini.
Asante, asante sana. Asante sana, asante sana George Mbara kutoka hapo Dodoma, na nikutakia kila laheri kufuatilia bajeti ya leo ya Wizara ya Mambo ya Nje ikisomwa na Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ni waziri wa mambo ya nje na hivi juzi tu alitoka Madagascar kubeba ile dawa ya COVID-19, lakini akisema hajaleta Tanzania kugawa dawa hiyo, ameleta kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi na kuona kwa namna gani iko madhubuti. Wakati huu ambapo shirika la afya duniani likionyesha kwamba pamoja na dawa hizo kuleta mafanikio, dawa hizo za asili, lakini bado wanazifanyia utafiti zaidi ili kuona kwa namna gani zinapata kibali cha kuweza kutangazwa kwamba hizi dawa hizi za asili zinaweza zikasaidia katika kupambana na majanga mbalimbali na hasa magonjwa haya ya kuambukiza.